Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina za uzima.
Asante sana za kwako.
Safi, namshukuru Mungu. Dodoma ni safi.
Karibu Dodoma.
Nashukuru sana.
Dodoma ni shwari, Dodoma ni safi, kuna upepo na ubaridi, lakini unaionaje Dodoma?
Safi, the weather is prestige.
Karibuni sana Pazia TV.
Asante.
Mmekuwa wadau wetu miaka yote ambayo tumekuwa tukifanya hizi usiku wa ibada. Karibuni tena kwa niaba ya Shemdoe na timu nzima, karibuni sana.
Asante. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanashiriki katika kuandaa ibada hii kwa Dar es Salaam na sasa hivi ni kwa Dodoma, na taarifa niliyoipata kwamba mmekuwa mkifanya ibada hizi kwa takriban mwaka wa 3 sasa. Nini ambacho umekiona kutoka kwa wakazi wa Dodoma haswa katika mwamko wao kwenye masuala ya ibada?
Ya, kitu ambacho tumekiona Dodoma kwa miaka mingi ya nyuma hapo imekuwa ni jiji la kiserikali, jiji la kazi kazi sana. Gospel ilikuwepo lakini haikuwa na nguvu ile. Ndivyo kupitia mwalimu wetu Emmanuel Shemdoe tukasema ipo haja ya kuweza kuongeza injili katika jiji la Dodoma, lakini pia tukiamini ndio kipindi ambacho serikali imehamia huku. Mambo yote ya mipango ya nchi yanafanyika huku, wizara zote muhimu ziko huku, na hata saizi ikulu yetu ya taifa iko huku Chamwino. Kwa hiyo tukasema ni kuna haja ya kuweza kuja Dodoma kusifu na kuabudu, lakini kumwomba Mungu aweze kutupa viongozi waweze kupata mawazo mazuri ya kuiongoza nchi yetu ya Tanzania.
Nini ambacho watu watarajie hasa kwenye ibada hii ya leo, watu ambao wamekuja wako ndani na wengine wanajiongea wako njiani kufika eneo hili?
Kama uko njiani, muda ndo huu, mambo yameshaanza ndani. Tunao waimbaji kede kede, tunao Agape Gospel Band wako tayari ndani ya Dodoma, tunao Essence of Worship wakiongozwa na Gwamaka tayari wameshaingia, lakini pia tunaye John Lisu tayari ameshaingia, tunaye kaka yetu Moses Zamangwa atapiga saxophone, atasifu na kuabudu kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini kwa ambaye umeshindwa kufika Dodoma siku ya leo, fuatilia YouTube channel ya Emmanuel Shemdoe TV, tutakuwa live. Lakini pia John Pazia mko live kutoa updates ya kila tukio, kila tukio. Lakini hakikisha usilale, unatizama ibada hii, unasifu pamoja nasi, unaabudu, kuhakikisha kwamba tunashika katika kuiombea taifa letu la Tanzania.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amina, asante.
Asante.
MC 4040, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina za uzima wako.
Salama, namshukuru Mungu. Tunafurahi pia kuwepo mahali hapa usiku huu wa leo.
Yes, kwenye ibada hii ya Across the Year 2024 umekuwa ukiplay part kama event coordinator wa maandalizi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tumeona watu wengine wameshafika, wengine ndo wanajiongea kufika eneo hili. Nini ambacho watu watarajie haswa kwenye ibada ya leo?
Watarajia mambo makubwa, kuhudumiwa, kutengeneza mahusiano binafsi wao pamoja na Mungu, kwa sababu maisha yetu yanahitaji zaidi mahusiano binafsi na Mungu. Kwa hiyo hapa ndio mahali sahihi. Tumevuka January, February, March, April, May, June, July. We have to be here to praise the Lord. Inawezekana watu wamepitia nyakati tofauti tofauti, hali ngumu, uchumi mbaya, lakini bado tuna nafasi ya kurudi na kumwambia Mungu asante. Tumefika mwezi wa 7. Yes, na namba 7 ni namba ya ukamilifu. So being here, yani kusimama tu hapa peke yake tayari mimi najua mambo yangu tayari yameshakamilika.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina, asante.
Nimefurahi pia kuwaona.